My name's Davis Maeke, the General Secretary of Akamba Clans Governing Council of Elders. We have seen a lot of improvement in works done by the government, especially on the side of health. Recently, most of our people had to suffer a lot when they went to hospitals, but now through SHA, they are getting assistance. We have seen a lot of improvement in housing schemes. Roads are being opened elsewhere, markets and other things. And for this matter, we want to thank government for what they have done as far as the concern of the country is concerned. And we asking for peace and tranquility in this area so that whatever is being done, it is there for the peace of this country. And we ask all the members of the Kenyan community to live as one body, work as a team, so that we can have peace in this country. Also, we want to thank the government for plans they have for other areas, because we hear everywhere, every now and then, there are plans for the development of this country. And that is what the Kenyan people want. Otherwise, we are very pleased and we are very much ready to work. We, as the council, we work with the government of the day. And that's why in our constitution, we work with the government of the day, and that's why we support the government and the sitting government all the time.
Vile vile wazee wamesema hawana chuki, hawana fitina na mtu yoyote ama kiongozi yoyote yule wa pande ya Ukambani. Wao wanataka amani, wanataka majadiliano, wanataka watu washikane wakiwa kitu moja, viongozi wote na pamoja na wananchi wote wa Ukambani. Na vile vile serikali ya Kenya haina ugomvi, haina fitina, haina kelele na kiongozi yoyote wa Ukambani. Wote ni Wakenya, tuungane, tukue kitu moja, tuendelee kushikilia kiongozi wetu wa taifa William Ruto aendelee kuongoza nchi yetu kwa njia ambayo iko sawasawa kwa manufaa ya Wakenya wote, juu yeye ndiye baba wa taifa. The elders are not political. Elders ama wazee ni wa kuleta jamii pamoja, na hiyo ndio wanafanya kuleta jamii pamoja, na wao katika constitution yao inasema vizuri sana ya kwamba as Council of Elders wanafanya kazi na serikali iliyoko hiyo wakati. Na kwa sasa ile serikali ambayo yuko ni serikali ya kiongozi wetu wa taifa William Samoei Ruto, na wao wamesema kulingana na katiba yao vile inawaelezea ni kufanya kazi pamoja na serikali iko, na serikali ile iko kwa sasa ni ya Rais William Samoei Ruto. Kwa hivyo sio mkutano ya siasa, ni mkutano ya kujua ni vipi Wakamba wataendelea kupata manufaa mingi kutokana na serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na serikali yake inahudumia wananchi wote wa taifa letu la Kenya, na haswa wananchi wa Kitui, wa Makueni na Machakos kwa njia ambao iko sawa sawa. Mpango ya maji hapa Ukambani imefikisha ujumbe ya kwamba ile Thwake Dam ambao yeye mwenyewe akiwa naibu wa rais alifika kuzindua, ametafuta pesa imetosha. Mwezi ambao ujao ndiyo hiyo Thwake Dam itaendelea kujengwa ili wakaazi wa Makueni waendelee kupata maji ya kutumia katika maboma na vile vile kwa ukulima wao. Kuna mpango mingi ambao inaendelea ya barabara, na vile vile kuna barabara zingine ambao wanaomba jamii na wazee wanaomba serikali iangalie, na tukikaa chini kama baraza la mawaziri na kama serikali, rais wetu, kiongozi wetu wa taifa ako na mipango ya kutatua hiyo yote. Mwezi ambao unaofika, barabara ya Kyuso kuelekea Tseikuru Hiyo ni barabara ambayo itaendelea kujengwa. Vile vile mradi ya maji ya hapa Kitui kutoka hiyo mahali nasahau inaitwa Umana, vile vile inaanza hii mwezi ya saba ili kuhakikisha kwamba watu wa eneo ya Kitui wanapata maji ya kutosha.
Umada.
Barabara ambazo hazijajengwa na zile zinaendelea, wametoa shukurani mingi sana kwa ile njia ambayo inajengwa pale Kibwezi kutoka Emali kuelekea kunaitwa Ukia, inaendelea na mbio ya juu zaidi. Wametoa shukurani mingi sana kwa ile njia ambayo ilijengwa ya kutoka Kitui ikielekea Mwingi. Panapo wazee hapaharibiki neno. Hakuna jambo lolote la Ukambani litaharibika juu ya misingi ya kisiasa. Wazee wakiwa wataitatua yote ili manufaa na maendeleo na ile ambayo yote inaweza patikana kutoka kwa serikali iweze kufika hapa Ukambani, ili wale viongozi wanaweza kuwa na fitina na chuki na kelele wasije wakapata nafasi ya kugawanya watu wa Ukambani. Wazee wameketi, tumekubaliana ya kwamba wataenda safari moja na serikali ya Kenya, na haswa wataenda safari moja na Mheshimiwa Rais, kiongozi wetu wa taifa, William Ruto, na tutaendelea hivyo mpaka wakati tutawakutanisha wote pamoja siku moja, ambapo viongozi wetu wa taifa watahudhuria kile kikao. Kwa hivyo ni safari ambayo tumeanza siku ya leo kuunganisha wazee na jamii ya Ukambani ili kuwe kitu moja na ili itembee safari moja na rais wa taifa.